Nikupe pongezi, lakini pia kuna jambo mimi nalifahamu, utanisahihisha kama si sahihi. Naambiwa unashiriki sana kwenye uandaaji wa vichekesho vya wachekeshaji wengi hapa nyumbani Tanzania. Kuna ukweli kwenye hili?
Yeah, kuna ukweli.
Mtu akisikia unaandaa ana asielewe ni nini huwa unafanya. Ukisema anaandaa vichekesho vya wachekeshaji, huwa unafanya nini wewe?
Mimi naweza kuwa na idea nikaiwaza kwenye engo ya stejini kwenye performance yake inakuwaje, na nikawa naona labda hii idea inamfaa mtu ambaye ana mambo mengi stejini, anarukaruka, kwa hiyo naweza nikampigia comedian ambaye naona anaweza kaiperform. Nikamwambia baba Joe Master kuna 1 2 3. Au yani naangalia idea nilionayo, namwangalia na mchekeshaji namwambia kapige hii itaenda.
Unaona huyu anafanana nawe. Na unafanya free ama kuna utaratibu wote unalipa?
Inategemea sasa, wanangu nawapa free. Wengine watajua hawajui.
Naelewa.
Lakini pia kuna wengine pia hata mimi waga wananisaidia sometimes.
Mimi nina idea nyingi za comedy na mmoja wenu huwa anamtumia sana. Sema simuone akizitumia, nitazirudisha zile, nitazileta.
Safi, una baya du.
Sawa. Sawa. Endelea.
Mimi nilitizama ile show by the way, nilikuwa natazama kwenye TV. Wachekeshaji wengi waliokwenda pale kuperform walikuwa na perform kila mtu kwa topic yake. Lakini kwenye ile topic ambayo ulikuja nayo wewe ni kama ndo ilifanya ukawa man of the match. Kuanzia kwa rais, mambo ya Instagram, 1FA ya Jamfall na nini na vitu vingi. Uliplan before kwamba bana mimi leo naenda kukutana na rais na nitaperform na sipo kwenye tuzo, mimi nitataka kuperform hiki, au ni kitu ambacho kilikuja tu kwamba tap, nimefika eneo la tukio, nilikuwa na kitu changu kingine, lakini nimeona hali ilivyo, basi acha nipite na hiki? Kile ulichokiperform manake yani kilitokea wapi? Ulikuwa ushakiplan before au kilitokea pale pale?
Nyingi kwa nisha plani, nilikuwa nishaandika, nimerehearse, ila kuna kama 4 pale nili freestyle chap chap. Na ni performance ambayo niliandaa kwa wiki 6. Niliambiwa tu utaperform, mimi nikaanza kuiandaa performance ya pale. Kwa sababu nilitumia muda mrefu, kwa sababu mbele ya rais vitu ambavyo unaviperform inabidi viwe sure, data ziwe za kweli. Kwa hiyo nikatumia muda mwingi kwenye research na nini, ndio maana nikatumia muda mrefu kuandaa performance ile pale.
Exactly. Na nini ambacho ulifanya freestyle pale? Joke ipi?
Ile ya Mwana FA ya kufollow back.
Ni freestyle. Na ulifanya research before?
Ya Mwana
Maana kama ni freestyle hukufanya research.
FA ni mwanangu, kwa hiyo waga namtaniaga.
Vipi ingekuwa amefollow? Au hata hujui kama kafollow au hajafollow?
Kumbe Mama Samia ndo hajamfollow Mwana FA.
Pumbavu.
Ndio maana mimi nilikuwa najiuliza nikasema, mimi nilikuwa na amna, kuna data hapa sio za kweli.
Mwana FA alitoa simu pale akamwambia mheshimiwa, mheshimiwa angalia bana ananichongea.
Mimi nimefollow bana.
Sija kama okay. Kwa hiyo hiyo ni moja. Ya pili ambayo ni freestyle,
Ya pili ni ile ya Harmonize, ile ya hawezi kupewa waziri hata kada.
hawezi kupewa uwaziri. Okay, ya tatu,
Ya tatu ni ile ya X.
bana, naomba tupige picha ile kama komoa.
Ile ulikuwa ushaondoka kabisa ukarudi. Ujasiri wa hali ya juu sana. Kwa maana wengi wao wanaomba picha na Mheshimiwa Rais lakini hawezi kuweka sababu za kipumbavu kama ulizoweka wewe. Ujasiri uliutoa wapi wewe Said Said?
Mimi nina tabia moja, mimi nikishashika mic huwa najua wale ambao wamekaa kule wote mimi ndo na mamlaka ya kuwa control. Yaani mimi waga naamini kwenye nguvu ya microphone.
Wow, safi. Safi.
Microphone hata ukimpa mlevi lazima wote mumsikilize, yeye ndo anayo.
Tulieni. Na mmetulia kwanza.
Kwa hiyo waga nikiwa na perform huwa siweki vyeo vya watu. Huwa naashumu hawa ni watu ambao wamekuja kuenjoy kwenye show yangu. Kwa hiyo nikishashuka stejini ndo nagundua wewe ni waziri, ndo narudi kuheshimiana kama waziri na wewe utaniheshimu kwa nilichokifanya pale stejini.
Traveler, kama umeona t-shirt ambayo amevaa Said ni inaonyesha pale ambapo aliomba kupiga picha na ukaitwa ukaruhusiwa. Nini mlizungumza? Maana kuna cheko lilitoka la rais kiasi kwamba unasema kuna joke mpya.
Bila kumshikilia mama angecheka kaanguka.
Ilikuwa ni joke mpya ama ulikuwa unarudisha tu ulichosema jukwani?
Nilikuwa na freestyle pale chini, mama alinipa bahasha. Wale mawaziri wengine wakawa wamesimama tu hawafanyi chochote. Nikamwambia mama, mbona hawa waungi mkono juhudi za serikali?
Hayo noma sana. Na uliokota kutoka kwa mawaziri ama nafasi hiyo kupata?
Mwana FA alinipigia, nikaokota engineer hasa. Kwa niliokota baada ya kuwasemea kwa Mheshimiwa Rais awaunge mkono jitihada za serikali.
Niambie hali ilikuwaje wakati unarudi nyumbani? Kumekucha na najua usiku ule ulikuwa kama umepagawa hivi, lakini umerudi nyumbani umekuoga maji baridi. Ulikuwa unaambiwa nini na marafiki ama ndugu, na majirani? Nini kilikuwa kinaendelea?
Kwanza mimi simu yangu ilikuwa haifanyi kazi kwa sababu mimi simu yangu ilikuwa inaingia notification mpaka ikastuck. Kwa hiyo nikabidi simu yangu niiache. Asma ndo akanifuata wa kwanza, akaniambia wewe Said umeihack TikTok. Nikamwambia kwa nini? Akanifanyia hivi TikTok. Kila akifanya hivi nasikia kile kipande cha X cha X cha X. Nikamwambia tuondoke, nikaondoka na Ndaro. Ndaro ndo alikuwa anatumia simu yake, ananiambia nani kupost, nenda ka comment pale. Asije akaona kama vile ananiambia.
So uli login kwenye simu ya Ndaro.
Nikawa natumia simu ya Ndaro. Na simu yangu ikazima charge. Nilipokuja kuiwasha tukaendelea na simu yangu. Ila wa kwanza kabisa ni Ndaro na Asma ndo walikuwa wananipa feedback zinazoendelea mtandaoni.
Ukiacha hizi interviews ambazo unapata, nini kingine unakiona kabisa kimebadilika katika usiku mmoja tu wa lile jambo?
Makampuni ambayo yananiamini sasa hivi, nimeshapigiwa simu nyingi ya kufanya kazi na makampuni mbalimbali. Viongozi wengi wamenipigia simu ambao wengine hawakuwepo kwenye show. Comrade Kawaida yupo Tanzania ila alinipigia WhatsApp. Lakini pia ni kazi za serikali na chama wamenipigia simu. Nadhani kesho tu pia tunaondoka kwenda Tanga kwa ajili ya kukutana na Mheshimiwa Rais. Mwanangu kabisa yule.
Ndio, na mimi najua hapo kisiasa inakuwa viongozi nao wasipofanya hivyo, wasiposhirikiana na wewe ni kama hawaungi juhudi, au sio?
Au ni kama vile uungi mkono juhudi za serikali.
Noma sana.
Yeah.
Na maswali mawili. Moja ni kwamba we haukuwa mshiriki kwenye, kwa maana ya kuwa nominee kwa wale watu ambao walikuwa na
Pendekeza.
kwa kujipendekeza.
Si mkono unajipendekeza?
Kwani
Sidhani kama hizi tuzo zilikuwa na utaratibu.
Hapana bwana.
Za kujiandikisha.
Kwenye tuzo za muziki watu wanajipendekeza, yani unatuma kazi yako unasema wimbo ukae category hii na nini.
Yaani kujiandikisha.
kwa nominees, njia ya kwanza kuwapata nominees ilikuwa ni kupiga kura. Kila comedian alichagua watu watano wa kupigiwa kura kwenye nominees.
Okay.
Kwa hiyo ulikuwa unasema nini Sir Traveler?
Lengo langu lilikuwa ni kwamba haukuwa nominee. Manake wewe ulikuwa ni mtu wa kawaida tu, unaenda kufanya performance narudi. Nitaka kujua sababu zilizotaka kufanya wewe usiwe nominee, hilo ni moja. Lakini la pili, karibu watu wengi walioshinda ni familia yako kutoka Chakatu. Ni yupi ambaye unaona kabisa alikosa tuzo lakini wewe imekuuma zaidi kwamba da, yani huyu jamaa mimi nadhani alistahili tuzo hii lakini haikuwa bahati kwake?
Mimi kuhusu kuwa nominee au kutokuwa nominee siwezi kujua kwa sababu ni kamati ndio ilikuwa inajua kwa nini mtu tutamweka na kwa nini huyu hatumweki. I don't complain kwa sababu naamini watu ambao walikuwa pale wanastahili. Kwa sababu ni ngumu mtu yote ambaye kuwepo kwenye tuzo ukimwambia sasa hivi chagua nani tumnyang'anye tuzo tukupe wewe, hata mimi sioni wa kumnyang'anya, watu wanastahili kupata tuzo. Lakini ukiniambia watu ambao hawakuwepo kwenye tuzo alafu naona kabisa walikuwa wanastahili kupewa tuzo, hapana, kwa kweli mimi naona vitu viko sawa.
Kila kitu kiko sawa.
Mbona kuna mtu jina lilitajwa pale watu wakaanza
Nani?
Na hilo ndo ambalo limefanya mimi
kutajie.
Nani?
nizungumze.
Kuna mtu alitajwa pale watu wakasema bwana.
Kwani unani?
Huko ni vipi bwana?
Usi anachekeshaga nyewe mumjui?
Wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Swali zuri.
Wewe una compete na Leonardo?
Ni kiume.
Kushindana naye?
Kwa maana ya kombi, kwa sababu hata wakati event imeisha picha zenu mbili sana, yani da Leonardo kapewa switi lakini this is man of the match.
Leonardo alichukua tuzo ya comedian bora wa kiume kwenye engo zote ya mwaka.
Yeah.
So na pia alikuwa ni sehemu ya alikuwa ni headliner wa performance za siku ya tuzo. Kwa alipochukua tuzo alienda akarudi kuperform. So watu walitegemea muda wa performance yake athibitishe kwa nini amepewa ile tuzo.
Sawa sawa.
Akatoa speech.
Na kuthibitisha.
Alienda kutoa speech.
Baada ya kuperform akaanza kumwahidi vitu mama.
Pagumu pale, mimi simlaumu pale pazito na
Nafikiri.
Ndio maana watu wengi wakawa wanasema kwa nini ndo amepewa tuzo, ila hauwezi kumjaji mtu wa performance moja.
Kwa perform moja, yes, naelewa.
Yeah.
Oh yeah, that's really good.
Yeah.
Saidi ambaye ulikuwa una, tukichukua picha miaka miwili nyuma ulikuwa unawaza nini juu yako? Alafu sasa hivi tukwambia Saidi unawaza nini kuhusiana naye, utaweza kutuambia nini?
Nyuma mimi nilikuwa na wazo eti kuja kuwa kiongozi ila banki.
Unataka kuongoza nini kaka?
Nikaongoze maisha yangu.
Ndio.
Yeah. Ila sasa hivi tunajiona mbali kwenye engo ya comedy kwa sababu mama ameshatulazimisha kiwanda cha comedy kuwa kiwanda huru anachokitambua.
Yeah.
So ni sisi kufanya kazi kuhakikisha tunafikia yale malengo ambayo kila mtu kajiwekea.
Yeah.
Oh yeah.
Bahasha ya mama ilikuwa na bei gani?
Sijaifungua mpaka leo kwa sababu bado natumia hela ambazo zilikuwa wazi. Sasa siwezi kufungua hela za bahasha wakati za wazi hazijaisha.
Ulipewa maelekezo ya kutokusema?
Hela ilikuwa mule? Hapana, nikifungua nitapost hela ambayo nimeikuta mule ndani. Yeah.
Nilichoona tu ile bahasha ni nzito, sijui ni hela za Ikulu ndo zinakuwa hivyo.
Unaishi wapi wewe hujafungua bahasha mpaka leo?
Makongo.
Makongo ndo makomedi wengi sana wanakaa.
Watu wa Makongo mko vizuri.
Yaani Makongo makomedi
Watu wa Makongo mko sawa sana.
Mpaka leo hajafungua bahasha.
wengi wanakaa. Sasa mimi kuna story nilipata kwamba kutoka kwa na niseme kama Joti, watu wa system. Mimi ni mtu wa system Joti bwana. Sije kaniponza. Kwamba kumbe kile kitendo ulichomwambia rais kwamba bana naomba tuje tupige picha ni mshtue ex wangu. Kumbe tena pale pale ulivofika ukamwambia mama huu ni ukweli kabisa, nataka nimshtue kabisa kweli ex wangu aone adhamirie. Ndio ulichomwambia. Is it true kwamba ulimwambia kweli hivyo?
Mama pale tuliongea naye vitu vinne nadhani. Na ile lakini nilimwambia na yeye, nikamwambia mama usikae kirahisi, hii ni picha ya ex tumkomoe kweli.
Kwamba bana ni ukweli kabisa.
Mama alicheka sana sasa.
Basi ndio lile cheko.
Ndio hili cheko au sio? Kuna ile alompa mkono namna.
Alogonga. Ali,
Kwa sababu kuna muda mama alimshika huyu hivi, nikaona kama ule bodyguard anataka, alafu baadaye kama akaji, yani kama bodyguard akashtukia
Saidi, una kismati.
mama kukushika mkono hapa kifuani, ni wewe.
kwani ulikutana na ugumu wote kumfikia?
Hapana.
Wakati ulivyosema tu vile ukashuka unaenda zako.
Wakati naenda pale kwa wale watu wenye suti nyeusi imeandikwa protocol.
System.
Eti wakawa wananionyesha eti pa kusimama. Kama hivi nyie nishaongea na tajiri, mbona mnanipangia pa kusimama?
So ulipitiliza tu.
Nikamwambia umidimpo zenu acha nje niongee na mama.
Okay.
Nikafika pale tukapiga hizo picha.
Wow, una haki ya kupata kinachoendelea sasa hivi, kwa maana ya unazungumzwa vizuri pande zote, mitandaoni watu wanakutaja vizuri, lakini pia kazi yako imekuwa ikionekana kwa muda mrefu.
Alituchekesha.
Umefanya vichekesho, tunakuona, tunafurahi, lakini usiku ule ulikuwa ni usiku wa tofauti sana kwenye tasnia yako. Nini vitu ambavyo sasa hivi unajizuia kuvifanya hadharani ikiwa tayari umebeba picha ya kiongozi wa nchi kwenye kifua chako?
Kwanza mama sijui navuta shisha.
Au vingine unaweza kuwa unazungumza kama unafanya comedy, kumbe unafanya kweli.
Jamani.
Kwa watu wanaweza kujua, inawezekana anatania, kumbe anachapa kweli, alafu tunaondoka.
Anatania, anatuchekesha. Ndio.
Lakini pia kuingia kwenye majibizano na watu, sasa hivi sifanyi huo, kwa sababu sisi watu wa Ikulu tuna mambo mengi ya kufanya.
Ya komenti ya live live.
Mama sijui unavuta shisha, lakini unavuta.
Hapana.
Yaani unavuta.
Nimesema vitu ambavyo mama hataki kujua. Basi wewe mama ajue navuta shisha.
Saidi, sisi tulikuita hapa kukupa pongezi kakaangu. Kama una ushauri ama la kusema kuambia wale ambao wanafanya shughuli inayofanana na wewe, unaweza kuambia nini?
Mimi siwezi kusema eti nawashauri kwamba mimi najua sana, ila ni idea ambayo nawapa kwa mimi mwenyewe najifunza kwao. Ikitokea sehemu umepata show alafu kuna watu ambao tuseme ni viongozi maybe, usiweke uongozi wao wakati wa performance yao. Uchukulie tu hawa ni watu wa kawaida wamekuja kuenjoy, chekesha kama unavyochekesha kwa ajili watu wa kawaida, alafu mkishuka stejini utagundua hapa kumbe alikuwepo waziri na nani na nani, na utaendelea kama hivyo.
Safi.
Shukran sana Said, tunakutakia kila la heri na
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.